Yaani wakati tunajiandaa kwenye hii mechi tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye mechi ngumu. Tunakwenda kwenye mechi ngumu kutokana na status ya Simba, kwamba walikuwa katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika na walifanya vizuri mpaka kuongoza kundi, lakini kwenda hatua robo finali. Tabora tulikuwepo kwa takribani huu mwezi mzima kujiandaa na duru ya pili. Utofauti wetu na sisi wao walikuwa katika michezo ya kimashindano, lakini Tabora tulikuwa katika maandalizi yale ya kawaida. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wamecheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Lakini pia kingine tunawapongeza Simba Sports Club kwa kuweza kupata ushindi. Wamejitahidi, tunawapongeza. Lakini wapongeze pia wachezaji wa Simba, leo hawajajiangusha uwanjani, leo wamecheza. Nafikiri walikuwa wananisikia kwamba hivi ndo namna ambavyo watu wataka kuona. So unajidondosha, umefanya hivi hapa, lakini nawapongeza leo at least wamecheza ile kiprofessional. Lakini pia kingine nawapongeza zaidi mashabiki zetu, uwanja leo umejaa. Tabora tumefungwa lakini tumejaza uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunajua kabisa kwamba kwa namna ambavyo Tabora tulivyokuwa kwenye peak na Simba ambavyo hapo tulikuwa tunajua lazima kutakuwa kuna battle la maana. Tupo katika duru ya lala salama, duru ya mwisho. Kwa hiyo tumepoteza mechi ya leo, haimaanishi kwamba Tabora sio bora. Tabora ni bora na tutaendelea kuwa kiboko ya vigogo. Simba alituotea duru ya kwanza, lakini pia na leo pia duru ya pili. Nafikiri huwa anatumia ile nafasi ambayo Tabora huwa wanakuwa kwenye mapumziko, na ndio maana walikataa ile mechi ya tarehe 28, kwa sababu kama tungecheza na Simba tarehe 28, tafsiri yake ni kwamba leo Simba haya magoli matatu yalikuwa yanageuka, yalikuwa yanawageukia wao. Lakini kwa sababu tumecheza hapa, sisi hatukuwa na mechi ya kimashindano, wao walikuwa na mechi ya kimashindano, ndio maana wameweza kupata matokeo. Lakini pia tunawapongeza, ni kila mmoja na namna ambavyo ninapokwenda mahali na natakiwa kutumia nini ili niweze kupata ushindi. Na walikuja wakati wametukuta kwamba wao walikuwa na ule uzoefu, lakini sisi tulikuwa na wachezaji wengi wapya. Na leo hii pia wametuotea kwa sababu uwe jabu, yani jaribu kumake status kwamba mechi yetu ya kwanza inapokuwa ya mzunguko wa kwanza lazima Simba apate matokeo. Lakini pia na hii pia mechi ya mzunguko wa kwanza katika duru ya pili. Kwa hiyo huwa wana namna ambavyo tunasema kwamba wana ile namna kutu, lakini naamini katika duru inayokuja hawataweza kupata matokeo namna hii nje ndani. Yaani wamepata leo na hii ndio mara ya mwisho Tabora kufungwa na Simba. Yaani hii ndio mechi ya mwisho na leo ndio mwaka wa mwisho. Simba hatokaa mfunge Tabora United maisha yake yote from hapa ninapozungumza. Yaani kashatufunga leo, aandika kabisa kwenye dari yake. Leo tumemfunga Tabora tarehe 2, tulifunga Tabora su tarehe 25, tulikuwa tarehe ngapi? Sawa, aandike. Baada ya hapa